Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni mwezi mpya kabisa hapa, ikiwa ni tarehe 1 Machi mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejiri hapa kwetu nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikukaribishe katika nafasi yetu hii hapa nzuri ya Damka na Magazeti. Nianze kukuletea vichwa vya habari sasa bila kupoteza wakati, mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Watanzania 92 kati ya 100 ni tegemezi. Hiyo hapa habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 4. Pia nakuambia MCL kumkwamua mke wa Azori yaomba msaada. Hiyo ni Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia NEC yafafanua viapo mawakala wa uchaguzi. Pia Rwanda yafungia makanisa 700 kwa kukosa majengo pamoja na maegesho. Alafu kwa chini hapa wanakwambia polisi afariki kwa kujirusha akiwa kwenye gari lililobeba mahabusu. Ukurasa wa 5 unakutana na hii hapo habari. Pia nakwambia watatu Chadema kizimbani. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Alafu pia nakwambia hapa Dr. Shein afanya mabadiliko baraza la mawaziri, treni ya abiria yapata ajali. Pia nakwambia TCRA yazifungia nyimbo 15, mbili zikiwa ni za Diamond Platnumz. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma hapa wanakuambia Yanga yavunja mwiko Mtwara. Pia anakuambia hawa Rollers siri yao ni hii hapa. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma za michezo, mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine la Mtanzania. Mtanzania wenyewe anakuambia nusu ya watu nchini ni tegemezi. Kila watu 100 kwenye miaka 15 hadi 64 wanategemewa na watu 92 wenye umri chini ya miaka 15 na wenye umri zaidi ya miaka 65. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu pia anakuambia hapa Chadema NEC jino kwa jino. Tume ya jibu hoja zilizotolewa na chama hicho kwenye uchaguzi mdogo. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari. Alafu pia anakuambia Rais Dr. Shein apangua baraza la mawaziri. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Yanga utamu Korea yajipigia ndanda 2-1 Ngasa atakata au mchezaji bora. Mpenzi mtazamaji, alafu nakwambia nyimbo za Diamond nyingine 11 zafungiwa. Ukurasa wa 21 unaweza kukutana hii hapo habari ya kisanga hicho cha wanamuziki, mpenzi mtazamaji, cha kufungiwa nyimbo zao akiwemo Diamond Platnumz. Nikamate Nipashe sasa, wanakuambia majina zaidi mapapa unga yatambuliwa ni nje ya 800 waliokamatwa mwaka jana. Endelea na habari hapa katika ukurasa wa 2, mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia Chadema kizimbani, ukurasa wa 2 unaikuta hii hapo habari. Pia nakwambia bilioni 80 kujenga mwenge Morocco. Ukurasa wa 2 pia unaweza kukutana hii hapo habari. Alafu nakwambia hapa ongezeko janga wasichana lililomshtua Majaliwa. Alafu pichani hapo naona mpenzi mtazamaji wafuasi wa Chadema waliopigwa risasi wale, mpenzi mtazamaji, jana wamefikishwa mahakamani kama unavyoona pichani hapo wakiwa na majeraha. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapo la Nipashe wanakuambia Yanga yaweka rekodi Mtwara, yavunja mwiko na kupata ushindi wa kwanza huku ikiwakimbiza mahasimu wao. Pia anakuambia Lundenga aitema Miss Tanzania, Simba kamili kuivaa stendi. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate gazeti jingine hili hapa ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo inakwambia NEC yatumia hoja 6 kumzima Mbowe. Ukurasa wa 2 pia unakutana hii hapo habari. Alafu nakwambia chanzo cha ajali ya treni iliyojeruhi watu 21 Kigoma hadharani. Waliobambikia watu bili ya maji Kikangoni, Yanga utaipenda tu. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu nakwambia Shein apangua baraza la mawaziri Zanzibar. Ukurasa wa 2 habari hapo unaweza kuikuta kwa undani zaidi. Alafu pia nakwambia Maiga azitolea ufafanuzi meli zilizokamatwa Korea Kaskazini. Ukurasa wa 8 Pia unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Habari Leo. Tukiligeuza kwa nyuma, wanakuambia Yanga utaipenda tu. Lundenga ajitoa kuandaa Miss Tanzania, kipigo kinauma Zidane. Ukurasa wa 28 mpenzi mtazamaji, afu anakuambia JKT yaiangushia kipigo cha nguvu Evergreen. Evergreen mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo. Sasa niingie katika Uhuru hapa. Uhuru anakuambia idadi ya Watanzania sasa ni milioni 54.2. Mwaka 2030 wataongezeka na kufika milioni 77. Inashika nafasi ya 6 kwa idadi ya watu Afrika. Alafu anakuambia treni yapata ajali Kigoma. Pichani kama unavyoona hapa treni imeanguka na watu wakijiokoa hapa na pale. Alafu anakuambia serikali yazivalia njuga bidhaa feki, wafuasi wengine wa Chadema wafikishwe kizimbani. Ukurasa wa 8 unakutana na hapo habari. Juu kabisa hapa anakuambia msiwafungie wenye mahitaji maalum. Huyo ni Kassim Majaliwa. Alafu anakuambia Nicki Minaj amwagiwa sifa. Alafu anakuambia pia Lundenga aitema Miss Tanzania. Alafu pia hapa anakuambia Dr. Shein apangua mawaziri Zanzibar. Ukurasa wa 5 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukirudi katika gazeti la Uhuru kwa upande wake wa nyuma tukiligeuza hapa anakuambia Yanga ya peta kwa Mbinde, Buswita nyota inawaka, ukurasa wa 31 unakutana hii hapo habari. Pia anakuambia Simba Yanga za wapa tano waamuzi kafu. Lundenga aitema Miss Tanzania, ukurasa wa 31. Hii hapo habari ya Lundenga mpenzi mtazamaji, unaweza ukakutana nayo na ukaisoma vizuri kabisa ukajua nini kilichomfanya Lundenga aiteme Miss Tanzania. Tunakamata Tanzania Daima. Gazeti hili hapa Sauti ya Watu wanakuambia Mange Kimambi ni shida. Polisi atumia jina lake kuzuia mikutano ya mbunge. Pia nakwambia habari hiyo naikuta katika ukurasa wa 5. Wanakuambia majeruhi wa risasi Chadema wabebwa kortini, ndugu wa mwaga machozi kuona ndugu zao wakishindwa kutembea. Kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji, huyo ni majeruhi wa risasi ambao alipelekwa mahakamani jana, ndugu zake wakiwa wamembeba hapo. Alafu hapo anakuambia mwananchi Azori arudishwe akiwa hai. Pia anakuambia wavamia mgodi waua wapora. Pia rais wa wanafunzi auawa katika maandamano. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Alafu kwa juu hapo nakwambia Tanzania ya paa ongezeko la watu. Pia nakwambia asasi zatoa mapendekezo kudumisha amani. Pia hapa nakwambia Yanga yavunja mwiko kibabe. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma tukiligeuza gazeti hili hapo nakwambia serikali yazipiga stop nyimbo 13. Pia nakwambia yavunja mwiko kibabe Mtwara. Unaona? Pia nakwambia kifungo cha TFF cha tibua kibarua cha kana mfumo Azam TV. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate gazeti jingine ili hapa la Zanzibar. Zanzibar wenyewe anakuambia Dr. Shein apangua baraza la mawaziri. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu anakuambia hotuba ya mwendelezo ya mwelekeo wa uchumi mipango ya maendeleo Zanzibar. Ukurasa wa 16 unaweza kukutana na hii hapo habari. Pia anakuambia abiria aliyejitosa kutoka boti ya Kilimanjaro hajaonekana. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hiyo hapa habari. Hapa nakwambia Dr. Shein ateua watendaji wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ukurasa wa pili unakutana na hii hapa habari. Pia nakwambia sheria ni msimeno, awaonya wanao wakiingia kifua wadhalilishaji. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Balozi Selfu amlisha baraza na kusema kwamba sheria ni msumeno. Hilo ni gazeti la Zanzibar. Tukiligeuza katika nyuma wanakuambia SMZ ziara ya rais wa FIFA inaleta neema Zanzibar. Pia nakwambia Jamhuri yaipangulia mipango hadi Rock. Pia nakwambia Yanga yaongeza mbio za ubingwa ligi kuu. Ni gazeti la Zanzibar mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma.
Sasa niingie katika magazeti ya michezo haya hapa mpenzi mtazamaji. Ni gazeti hili hapa la Bingwa, gazeti maarufu kabisa kwa michezo ili hapa nakwambia karibu bosi. Yanga yamfurahisha bilionia wao kwa kuichapa Ndanda mabao 2-1. Pia nakwambia kesi apiga bonge la bao Buswita kama kawa. Alafu pia nakwambia Okwi atibua mipango, Dijuma awapa jukumu la mabao Mavugo pamoja na Luizio. Pia nakwambia hakuwapo mazoezini kuikosa Stand United kesho. Pia nakwambia Pierre achoshwa na Mo. Hilo ni gazeti la Bingwa katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia ni mbishi Arsene Wenger awashangaa wanahoji kibarua chake. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona pia anakuambia Zidane aumia kichwa kipigo cha Espanyol. Alafu pia anakuambia Conte athibitisha kutakiwa Italia. Madrid yajipanga kwa Lewandowski. Lewandowski mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Bingwa katika kurasa zake za nyuma hizi hapo mpenzi mtazamaji. Ni kamati gazeti la Udaku hili hapa ni gazeti la Amani. Gazeti la Amani wenyewe wanakuambia kwamba achana na balaa la mguu kukatwa, Wastara akatwa utumbo pamoja na kalio, afanyiwa operation 3, kupona kwake ni Mungu tu. Alafu juu hapa nakuambia kunyongwa kifungo cha maisha kesi ya unga China, serikali ya watolea tamko Jack Patrick pamoja na binti Kiziwi. Katika kurasa za nyuma tukiligeuza gazeti hili hapo la Amani wanakuambia mke amlipua mtoto kwa mafuta, ni tukio la kinyama halijawahi kutokea, mama mtoto apata wakati mgumu sana. Alafu anakuambia madai ya kuibiwa mumewe, mke ndo amlipua mtoto kwa mafuta. Pia anakuambia Gigi, nimekuwa naacha utoto sasa. Huyo ni Gigi Mane. Pia anakuambia majambazi wamteka mwalimu. Ni gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Amani, ambayo ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018 mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya Alhamisi hapa, siku mpya kabisa, mwezi mpya huu hapa mpenzi mtazamaji. Sisi tunapatikana katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Usiache kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia Alhamisi njema pamoja na asubuhi njema mpenzi mtazamaji, na mwanzo mzuri kabisa wa mwezi hapa mpya wa mwezi wa 3.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.